Dhuluma dhidi ya wanawake zinazidi kuongezeka katika kaunti ya Migori, hasa vijijini. Kwa mujibu wa idara ya afya katika kaunti ya Migori, visa vingi vya wanawake kupigwa na kudhulumiwa vinaripotiwa katika hospitali kuu ya kaunti hiyo katika kipindi cha miezi 6 iliyopita.
Ambayo imewatia tumbo joto washikadau mbalimbali wa afya katika kaunti ya Migori, huku wakionya kwamba hali hii isipothibitiwa basi familia nyingi zitasambaratika. Karibu katika boma la Rebecca Anyango, siyo jina lake kamili, mama wa watoto wawili. Anasema kwamba aliponea chupuchupu baada ya mumewe kutisha kumuua. Kisa na maana, alisisitiza waende kujua hali yao ya HIV baada ya mumewe kuoa mke wa pili.
Alikuwa anakunywa pombe, akisha kunywa pombe akirudi kwa nyumba ni vita. Ukimuuliza shida ni gani, hata kueleza ni nini, ni kukupiga tu, ataanza kukupiga mpaka na watoto, akufukuze kwa nyumba, mwende mulale nje na watoto. Sasa inabidi sasa asubuhi ikifika, naenda hata kibarua, nipige mjengo, nikileta chakula, hiyo hata jua, baada atakupiga tu akuulize umetoa chakula wapi.
Rebecca na watoto wake waliponea na kupata hifadhi kwa Msamaria Mwema.
Kurudiana na mzee naye ni ndoto, siwezi rudi huko, juu hiyo ni kuhatarisha maisha yangu. Sasa mimi hapo nayo naona tu kama naweza pata maisha ingine, nianzie hapo.
Kaunti ya Migori ikishirikiana na shirika la Amref sasa imeanza mafunzo kwa wahudumu wa afya jinsi watahamasisha jamii na kutoa ushauri nasaha.
One of the things that has been very clear is access to justice for survivors. And there have been quite a number of gaps, so we have worked very closely with the county to organize for this training and forensic management.
We are living in a community that is surrounded by cultural practices. And culturally in Africa, gender-based violence is seen as a non-issue in most communities. So this then makes the survivors face a lot of stigma. Things have now changed. That when you go to a facility, you can get services. When you go to the police, there are changes. Police can also assist you to get the services you want.
Matumaini ya wakazi wa Migori baada ya mafunzo haya ni kuwa akina mama watapata haki zao na kukomesha dhulma za kijinsia kabisa. James Latano, runinga ya Citizen, kaunti ya Migori.